Yes, karibu mpenzi mtazamaji katika exclusive interview. Tuko na mtaalamu wa soka, yeye atakwenda kutuambia dirisha la usajili likiwa tayari limefunguliwa rasmi, timu zikiweka wazi namna ambavyo wanakwenda kufanya mambo makubwa kabisa katika usajili. Leo hii tunakwenda kuitazama klabu ya Simba, taarifa ambazo tayari tunazo. Kikosi hicho cha Simba kimeweka wazi Clatous Chama Mwamba Lusaka kumpa mkono wa kwaheri. Je, unahisi Simba walichokifanya ni sahihi kwa kumpa Chama mkono wa kwaheri? Majibu ya haya yote mtaalamu wangu wa soka yeye atakwenda kutuambia. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naweza nikasema Simba kumpa mkono wa kwaheri Chama ilikuwa bado, kwa sababu Chama ilikuwa bado anahitaji kusalia katika klabu ya Simba na alikuwa tayari ana muunganiko kwenye klabu ya Simba na wachezaji wenzie. Ilikuwa bado kumpa nafasi ya kuondoka, ilikuwa bado wana uhitaji wa kufanya naye kazi. Sawa, wanasema tayari kesha umri umeshakwenda, lakini tukiangalia mpira bado upo mguuni. Wenyewe wangekaa wangesubiri paka pale mpira utakapomwishia mguuni ndio angempa mkono wa kwaheri, lakini kumpa mtu mkono wa kwaheri ingali bado anakupa vitu vizuri, bado anaamua game nzuri, game ngumu anafanya kama maamuzi, anafanya kuziamua game zinakuwa nyepesi. Unamtoa kwenye timu, ukiangalia umri hii hapo inaathiri timu, kwa sababu alikuwa ndo kama vile mpishi wa klabu, mpishi wa timu pale katikati. Sasa unapomtimua Chama, maana yake msimu unaokuja inabidi tena ujipange upya kuleta mwingine ambaye atakuja tena kuipika timu. Na tunavyojua mpishi wa timu siku zote lazima awe ana uzoefu kidogo na timu, awe tayari ana muda mrefu kwenye klabu, kashajuana na wachezaji wenzie. Chama tunaona mpaka kufika hapo amekaa miaka zaidi ya 6 kwenye klabu ya Simba. So unaweza ukaona tayari alikuwa ishakuwa mzoefu na alikuwa tayari kashaanza kupata kitu kinachoweza kuwafaidisha Simba. Leo hii unapokuja kumtimua inakuwa changamoto kidogo kwenye klabu hata kwa mashabiki.
Okay, lakini uwezo wa Chama unazidi kupungua kila siku. Kwa hiyo yawezekana walichokifanya Simba ni sahihi.
Uwezo wa Chama ndio unapungua. Tukiangalia kweli unapungua kwa sababu mimi naweza nikasema ni kutokana tu na mfumo wa kocha na pia kutokana na mwenendo wa timu. Unajua siku zote hauwezi kuwa bora siku zote, hata wakina Messi kuna msimu wanakuwa vizuri na kuna msimu wanachuja, lakini bado mchezaji kama mpira upo mguuni upo. Tukiangalia Chama mpira bado upo mguuni, Chama bado ana uhitaji wa kufanya vitu vizuri, Chama bado ana uhitaji wa kucheza soka kubwa. Na Simba wangempa muda wa kufanya, na wangempa muda wa kukaa kwenye klabu na akaonesha uwezo ambao bado anao, angewafikisha nchi ya ahadi, mimi naamini. So unapomtimua kwa sasa hivi bado timu yako hauijengi. Nadhani tunafahamu Simba sasa hivi bado wapo kwenye mtafaruko wa timu, timu bado haijashikamana, bado ipo kwenye sintofahamu mpaka sasa. Unapokuja tena kumtoa mchezaji kama huyu hapo ambaye ndio muunganishi wa timu pale, tena unazidi kubomoa timu, haujengi timu.
Okay, wewe unahisi nini kingefanyika ili kufanya mustakabali mzuri Chama asalie katika Simba?
Mimi nadhani kingefanyika kitu kimoja hapo, wangeelewana na Chama, wangekubaliana, kama alikuwa na uhitaji tena wa fedha, kama alikuwa na uhitaji wa fedha, basi wangekaa naye chini, wangezungumza naye, wangeafikiana na wangejua nini wafanye, kwa sababu huwezi ukamtimua mchezaji tu haraka haraka hivyo wakati bado anakusaidia kwenye klabu. Wangekaa naye chini, wangezungumza naye, kama kuna uwezekano labda kuna pesa anahitaji kuongezewa, wangemuongezea, na kama ni wangeona sasa kwa upande wao kwamba hii fedha kwa sasa haiwezi kukupa wewe, haiwezekani kwa sababu tayari umri wako umekwenda, tayari vitu miguuni vinapungua, afu fedha unahitaji kubwa kwa sasa, hapana. Ni wangekaa chini wangezungumza naye, afu ndio ni wangeafikiana mwisho inakuwaje.
Ukiambiwa uchague kati ya Chama na Kibu Denis, mmoja wapo abaki, utamchagua nani?
Kati ya Chama na Kibu Denis, mimi nitachagua Chama abaki, kwa sababu Chama bado ni mzuri mchezaji. Chama ni mzuri, Kibu Denis sawa ni mzuri, lakini hawezi kufikia uzuri wa Chama. Chama bado ni mtu mzuri. Chama bado atakuofa kitu kikubwa, vitu vingi atakuofa uwanjani. Chama anaweza akafanya maamuzi ambayo huwezi kutarajia kufanya. Chama anaweza akapunguza beki na akafunga goli ambalo ni jepesi. Lakini Kibu Denis uwezo anao, lakini huwezi kumlinganisha na Chama hata kidogo. Chama ana uwezo mkubwa, daraja lake lipo juu, Kibu Denis liko chini daraja lake.
Kwa hiyo walichokifanya Simba si sahihi kwa kumuondoa Chama.
Ya si sahihi kumuondoa Chama, bado anahitaji kucheza kwenye klabu ya Simba, bado mashabiki wanamhitaji, tunafahamu. Sasa hivi shabiki yoyote wa Simba muulize kwamba Chama unakubali aondoke, atakwambia hapana. So viongozi wameamua kumtimua, acha tuone. Wanasema Waswahili, acha inyeshe tuone inapovuja, ngoja tusubiri itakuwaje.
Sasa labda ushauri wako kwa vilabu kuelekea msimu huu wa usajili hasa katika dirisha hili kubwa. Mtazamo wako wewe ukoje hasa, nini vilabu vinapaswa wavifanye?
Vilabu vyetu kwanza, tukianza na hivi vilabu viwili vikubwa kwa Tanzania yetu, na pia kuna Azam, wana mashindano makubwa sana, nikimweka na Coastal Union, wana mashindano makubwa sana mbele yao ya kimataifa. Hao ndo wanaenda kutuwakilisha kimataifa, sisi kama taifa, sisi kama nchi, na hao ndo tunaona kama taa yetu huko wanapokwenda. So mimi nilikuwa naomba wajipange kwenye usajili, wafanye usajili ulio bora, sio bora usajili, usajili ulio bora ambao utakuja kuwapa mafanikio. Na sisi tunatamani Tanzania mwisho wa siku lije kombe la shirikisho hapa Tanzania. Tunatamani na sisi wa Tanzania mwisho wa siku lije kombe la klabu bingwa barani Afrika, kombe la CAF lije hapa Tanzania, na sisi tusherekee, tuwe na sisi tunaonekana hata kombe kwamba ili kombe limeenda Tanzania. So mimi cha kuwashauri wajipange usajili, wafanye usajili mzuri.
Vipi kwa upande wa pili, mpaka sasa Simba bado hawajamtangaza kocha. Nani mwenye nafasi kubwa? Juma Mgunda anaweza kupewa mikoba?
Juma Mgunda bado hawajaweka wazi, lakini ukifuatilia nadhani kuna siku Juma Mgunda aliulizwa akasema yeye lolote litakalokuja mbele yake atalipokea, na tumeona mashabiki tayari wanamhitaji Juma Mgunda apewe mwaka mmoja au mmoja na nusu, aaminiwe, apewe timu aende nayo, waone kwamba atawapa nini. Lakini hata mimi natamani angeachiwa Juma Mgunda timu kwa sasa, kwa sababu hatuoni makocha wakubwa ambao wanakuja huko nje wana profile kubwa, wanakuja wakiwa na vyeti wana nini, lakini bado hamna timu hatujaona Simba akifika nusu finali, hatujaona Yanga akifika nusu finali. Ifikie hatua tuwaamini hata Watanzania wenzetu wafanye vitu. Juma Mgunda alikabidhiwa timu kuna muda, lakini ilifanya vizuri. Kaja Robertinho haijafanya vizuri inavyotakiwa, lakini yote kwa yote tuwaachie wao, ila mimi natamani angebaki Juma Mgunda hata kwa mwaka mmoja, akamwamini kwenye timu akaonyesha uwezo wake alionao.
Yes, natamani timu wamwachie Juma Mgunda hata kwa mwaka mmoja ili aonyeshe uwezo aliyokuwa nao. Dondosha komenti yako hapo chini, utakuwa umetisha zaidi. Niseme asante na kwa heri.